Akisimama kwenye pulpit asipohubiri dhambi, siamini kama umehubiri Injili. Are you serious? Wewe ulitumwa uhubiri dhambi? Tunahubiri dhambi ama tunahubiri wokovu, uzima wa Bwana? Unajua kuna tofauti ya habari njema. Habari njema manake ni kumwelezea mwenye dhambi kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yake. Si kuanza kukuonyesha dhambi ulizozitenda. Si kuanza kukuonyesha udhaifu ulio nao. Nahitaji kukuonyesha kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Sasa ni uamini kwamba katika kufa kwake, katika kuzikwa kwake, katika kufufuka kwake na kuketishwa kwake, mimi nimehesabiwa haki. Dhambi zangu zimeondolewa. Lakini ni dhana tuliikuta. Nasikia nguvu hapa. Hiyo dhana uliikuta kila saa ukiingia kanisani, oh baba sistahili, oh baba ninatubu. Kwani hizo dhambi unazotubu hakuna siku itafika kikomo? Kazi ya Yesu ni nini basi? Damu ya Yesu unamaanisha haina nguvu ya kukutakasa milele. Wewe unafikiria Yesu akaja duniani akafa kufanya kitu cha leo peke yake? Yesu alifanya kitu cha milele. Tusimlinganishe Yesu na ufahamu wa kibinadamu. Usilinganishe kazi ya Yesu Kristo na vile ambavyo ulihubiriwa miaka iliyopita. Ni wakati wa kupokea elimu ya Kristo kwa upya. Ni wakati ya kwa kulani na kuunlearn. Kuna vitu unaviachilia na kuna vitu unaingiza. Hello? Baba, tunakuja kwako, sisi tumekosea, tumetenda dhambi. Mimi ni konokono, mimi ni mbwa tupu tu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, sistahili Bwana, hata sistahili kuitwa mwanao. Are you serious? Wewe mtoto wako akija kwako na makamasi anakulilia, alafu anasema baba, sistahili hata kuitwa mwanao, nitakupiga kofi. Ustahili kuita mwana wangu ache, na DNA inasema wewe ni mtoto wangu. Kwani unamaanisha kwamba sina nguvu ya kusamehe wewe? Ndio kuja ukilia, ndio kuja kujitunisha. Tunamwendea Baba kwa ujasiri. Haleluya. Tunamwendea Yesu Kristo kwa ujasiri. Watu wamejiita konokono, watu wamejiita wenye wadhaifu, watu wamejiita umbwa mfu. Yaani Yesu anakuona tofauti na wewe unajiona tofauti. Yeye anasema sitazikumbuka dhambi zao na wewe unazikumbuka dhambi zako. Are you serious? Nataka unisikize vizuri. Haina waja kuniambia hivi tulihubiriwa na bishopu akahubiri na ulikuwa ukifanya, lakini sasa ni kubadilisha mtizamo. Uanze kujiona ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo haujioni mwenye dhambi. Ndani ya Kristo unajiona mwenye haki, aliyetakaswa, aliyeoshwa, aliyesamehewa dhambi zake. Huu ujasiri usipokuwa nao ndio siku zote unakuwa na magonjwa. Ukikosea leo unatetemeka, leo sijui Mungu ananionaje, leo sijui Mungu ata, alafu yani wewe watu wako hivi. Roho inakuuma bure tu. Ona watu wanaona Yesu ni mdhaifu sana. Ati unapokea Yesu, ukisengenya Yesu ameondoka. Lakini by the way, can you tumia akili wewe? Ati kusengenya tu Yesu ameponyoka. Ukiomba amerudi. Ukitamani ameondoka. Yaani unamaanisha Yesu alifanya wokovu wa upside down, upside down. Wacha nikulete tu karibu. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kweli si kweli? Yesu anakufa leo. Ona, so ina maana alipokufa alitusamehe, alitutakasa, maana tuliamini katika mauti yake na ufufuo wake. Atakufa tena? So inamaanisha kama afi ameketi akiwa anakutakasa. Sasa watu wengi wanachokifanya wanapokosea, Wanamrudisha Yesu tena aanze upya msalabani, afe tena, aje kuwatakasa. Ambia rafiki yako umejelewa, umetakaswa milele. Yesu alifanya kitu cha milele. Utakaso wake ni wa milele. Ndio sababu Biblia inasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wacha nikupe homework. Au umefanya utafiti wa kanisa la Wakorintho. Tumelisoma. Aya, nitajieni. Lilikuwa na nini? Vitina, uasherati, mtu alichukua mke wa baba yake kwa hilo kanisa. Na Paulo kama mchungaji wa hilo kanisa hakuenda akamwambia umepoteza wokovu, sasa unaenda jehanamu. No. Kulikuwa na nini kingine? Usuta. Wivu, waabudu sanamu.
Wakosa adabu.
Kwa sababu haya walitembea, walikuwa watu wa rohoni lakini walitembea kama watu wa mwilini. Sasa nataka uende ufanye utafiti wako mwenyewe. Enda ona hivi vitu vyote vilikuwa kwenye kanisa mpaka wanaabudu sanamu. Lakini Paulo alipoandika barua yake First Corinthians chapter 1, kuanzia pale hautasikia Paulo akisema nyinyi wenye dhambi, nyinyi wenye vitina, nyinyi ambao mmepoteza wokovu. Si mtu anisomea hapo kwanza ndio tuanze fundisho. Hebu soma kwa Biblia yako usikie Paulo anawatambua ni anawatambuaje Wakorintho? Anawatambuaje hawa Wakorintho? Maana Paul na ndio ameandika vitabu vingi katika vitabu vya nyaraka ama katika Biblia zetu. First Corinthians chapter 1 from verse 1. Tumeshaanza ile, tumeshaanza. Inasemaje? Mtu atusomee, mtu atusomee. First Corinthians chapter 1 from verse 1. Mpe kipaza sauti. Chameni, chap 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 chap. Chap chap. Oi, chap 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 chap. Paulo, ehe. Ndugu alikuwa amesimama anataka kusoma, mpatie. Mpatie hiyo apokee baraka hapo. Yes, kaa tu we, kaa tu, sina shida. Kaa tu, soma kama umekaa.
Thank you. Amen.
Yes.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza, waraka wa Wakorintho wa kwanza kuanzia 1, nasema ya kwanza. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa
Kwa mapenzi
mapenzi
ya Mungu.
ya Mungu
Sostene.
na Sostene ndugu yetu,
Sostene ndugu yetu.
kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa.
Anasema hivi, kwa kanisa la Mungu, hii ni barua lililoko Korintho, wale waliotakaswa. So hao ambao si mmenitajia hizo vitu, lakini Paulo anawatambuaje kwanza? Waliotakaswa. Kama unataka kumrekebisha mtu aliyeamini Injili, kwanza mtambue katika Kristo kwamba aliyetakaswa. Ehe. Ngoja nisome. Anasema aliyetakaswa katika Kristo Yesu. So tunatakaswa katika Kristo Yesu. Walioitwa wawe watakatifu. So kabla hujaanza kumrekebisha mtu katika mwenendo, mtambue kwamba aliitwa kuwa mtakatifu. Tuko pamoja? Pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. So waliokuwa washerati, waliokuwa wasinzi, waliokuwa waabudu sanamu, waliokuwa na vitina, waliokuwa na usuta, anawatambuaje kwanza? Waliotakaswa. So ni vyema kwanza jione ndani ya Kristo wewe ni nani. Haleluya. Haleluya.
Somo la leo linasema mwamini anapotenda dhambi, the believer anapotenda dhambi, what next? Wakati mwamini ametenda dhambi, ni nini kinatokea? Maana watu wengi unapokosea wanakuambia umepoteza wokovu, mara unaenda jehanamu, mara sijui what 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 what, bla bla bla. Hizi ndio kweli za Injili. Ni kweli za Injili. Mwamini anapotenda dhambi. Wakati mwamini anatenda dhambi, ni nini huwa kinatokea? Afanyeje? Nini kinatokea katika maisha yake? Aliye aungame dhambi, vile wengi hufanya. Wanaungama dhambi, wanaungama dhambi, utashangaa. Na tunataka sheria ya Biblia inasema hivi. Waja Biblia ijitafsiri yenyewe. Tuko pamoja? Usichukue Biblia ukaanza kuingisha mawazo yako kwa Biblia. Biblia ikiandikwa wewe ulikuwa hujazaliwa. So wacha kujifanya una akili kuliko Biblia. Usijifanye mjuaji sana kuliko hiyo Biblia. Maana watu wanasoma Biblia, halafu wanaanza kutafuta maana ya Biblia kwenye akili yake. Halafu mwandishi alipoandika alimaanisha kitu hiki, wewe unasoma unamaanisha kitu kingine tofauti. Unakuwa you miss the mark. You miss the point. Unamkosea mwandishi. Sikiza. Kanuni ya Biblia. Ukisoma mstari mmoja ukakosea maana ya huo mstari, unakuwa umeharibu hiyo. Umeharibu nini? Verse, chapter, utakuwa unaharibu chapter yote. Yes, context. Muktadha utakuwa umeharibu. Ukikosea muktadha, umeharibu chapter. Hujaitendea haki yake. Hiyo Biblia iko kitu iko chini sana hii. Utakuwa hujaitendea haki yake. So waja Biblia ijitafsiri. Biblia inasemaje? Tusipingane na Biblia, tusipishane na Biblia. Tuaje ijieleze yenyewe. Sisi tuweke masikio tupokee kile Biblia inasema. Maana Biblia ni sauti ya Mungu. Haleluya. Kama Mungu amesema amenitakasa, nitakubaliana kwamba Mungu amenitakasa. Sitakubali injili nyingine ambayo itaniondoa kwa kazi ambayo Mungu amefanya ndani yangu nikuje kuiamini. Nitabaki kuamini kwa kile Mungu amefanya ndani ya maisha yangu. Haleluya. Haleluya. So katika kuangalia hili lazima tuangalie nyaraka. Nyaraka zinasema nini katika uhalisia wa mwamini. Nyaraka ni kuanzia Warumi mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nyaraka ziliandikiwa watu ambao walihubiriwa Injili, baada ya kuwa wameamini Injili wakaandikiwa zile barua. Are we together? Hello. Mnajua nyaraka ndio ziliandikwa kwanza, ndio vitabu vya Injili vikakuja kuandikwa baadaye. Siku moja nitawaonyesha vile hizi Biblia vile zilipangwa. Unajua kulingana vile Biblia yetu zimepangwa, ni wasomi tu. Lakini ukiangalia nyakati, miaka ile vile walikuwa wanaandika, utashangaa sana. So watu wanafikiria vitabu vya Mathayo mpaka Yohana ndio viliandikwa, alafu sasa nyaraka zikamalizika. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nyaraka ambazo ziliandikiwa waliokuwa wameamini Injili zinasema nini kuhusu uhalisia tulionao katika Kristo Yesu? Haleluya. Kile tulicho nacho. Mwamini ana nini wakati ambapo aliamini Injili? Ni nini alikipokea? Alipokea nini? Ni nini ambacho mwamini alipokea cha kudumu cha milele ambacho hakimtegemei yeye bali kinategemea kazi ya Kristo pekee? Na maanisha hivi, tunataka tuangalie kwanza tuangalie uhalisia wetu, ni nini tulipokea baada kuwa tumeamini Injili. Kila ambacho tulipokea ambacho ni cha milele, ambacho hakitutegemei sisi, kinamtegemea Kristo peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Taka tuone Waefeso 1:7. Waefeso 1:7. Tungekuwa na mtu amefika hapa asome haraka haraka kidogo.
Waefeso 1:7 inasema ya kwamba
Yeah.
Hata hamkupungukiwa na karama ya yote.
Waefeso 1. Tufungue Biblia. Kama uko na Biblia yako ufungue Biblia.
Waefeso 1:7 inasema, katika yeye huyo, kwa damu yake.
Katika yeye huyo, kwa damu yake.
Kwa damu yake tuna ukombozi wetu na samaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Ngoja. Wakati watu wanasoma Biblia, hivi vitu vinasumbua, sikai vizuri. Wakati watu wanasoma Biblia, angalia kitu kinaitwa, angalia zile tenses. Kuna past tenses. Ya angalia. Angalia kuna past, kuna present, kuna future. Yes. Waja tu kusoma, unajua shida yetu tunasoma Biblia bila akili. Wewe unasoma bila akili, halafu watu una maswali. Unasoma tu. Kwa sababu wanaambiwa kanisani uende usome Biblia sasa. Iko clear, anasema katika yeye huyo. Katika yeye huyo ni nani? Kwenye context alikuwa anazungumzia nani? Kristo. Haleluya. Katika yeye huyo, huyo nani? Kristo. Haleluya. Katika yeye huyo kwa damu yake. So tunajua Kristo ndiye alimwaga damu, si ndio? Kristo ndiye alimwaga damu. So katika yeye huyo kwa damu yake tunao, anasema tuna watu wa Mungu, anasemaje? Amesema tutapokea baadaye. Tunao tayari. Tunao tayari. Tunao tayari. Sikizeni kwa makini. Nyaraka, walioandikiwa nyaraka haina maana kwamba hawakuwa wanakosea. Haina maana kwamba hawakuwa wanatenda dhambi. Ndio sababu kichwa cha ujumbe wangu kinasema mwamini anapotenda dhambi, what next? So hao walioandikiwa sai, nikianzia hapa tuje hivi tumalizikie kwangu. Ni nani watendi dhambi? 100 kwa 100, wewe huwa utendi dhambi? Yaani uko 100 kwa 100 uko mkamilifu, utendi dhambi. Twaje kuhukumiana. Twaje kuhukumiana. Unajua shida, wewe unamhukumu mwingine kwa sababu ametenda dhambi ambayo wewe hujatenda. Na yenye wewe umetenda je? Wewe yako unakanyakia. So ndio sababu lazima tukubaliane na Biblia. Lakini tukiishi hivi tutakufa magonjwa, tutakufa mapema. Hata mhubiri anayekuja akikwambia tembea kwa njia zimenyoka, tembea kwa matendo, hata yeye mwenyewe ameshindwa. Anakuhubiria kitu yeye hawezi. Ndio sababu kama atahubiri Biblia hata kuwekea sheria ya matendo. Sheria inaua. Sheria ni msumeno. Inakata kuwili. Itakata huko inarudi na kukata wewe. Ati mtu anakuambia tembea kabisa kikamilifu, tembea vizuri, usiwahi hata tamani. Sasa kijana na msichana hawatatamaniana. Wacha nikwambie, mtu yeyote, mtu mwanadamu, kama wewe ni mwanadamu, una kitu kinaitwa desire. Wangapi hawana desire hapa? Ha? Kama uko na desire, manake dhambi utatenda tu.
Bwana, unaona vile tumevaa hizi nguo, kuna mahali tuliziona tukatamani. Already hiyo tamaa ilianza kuwa. Chochote ambacho tuko nacho.
Hebu sikia nikwambie. Ukiniletea mwanaume akiwa uchi, sina shida. Hata sina shida. Namwambia ndugu, enda vaa. Lakini ukiniletea mwanamke akiwa uchi, nitamtamani. Wewe imekaa clear. Wewe niambie hapo wewe unajua mimi nitaficha macho hivi nisione. Acha kujitanganya hapa.
Umeenda hata mbali. Si ati ametoa nguo.
Hata kama hajatoa. Unaishia ama huna? Yes. Maana nikitamani mimi ni mwanaume kamili.
Mwanaume, ukiona mwanaume anaona mwanaume anamtamani, hapa akili iko shida.
Problem,
Haya, mwanaume anaona mwanamke alafu mimi niko normal, mimi niko normal, mimi niko normal. Wewe shida tu una shida. Maana hata kama unajifanya lakini unajitahidi tu, yaani unajisukuma kukataa kuona, lakini ukweli ni kwamba ukijipima tu kweli unasema ni kweli.
Anatiisha mwili kwa ukali.
Unajifanya kutiisha mwili kwa ukali, ujue sikuona. Una desire kutamani, yani ile desire. Ngoja nikwambie, kutamani itself is not a sin. Wow. Kutamani it's not a sin. Haya. Biblia inasema tamaa inatoka kwenye moyo wa mtu. Tamaa ikisha komaa ndio inafanya nini?
Sasa
Na sasa
Alafu sasa
Now what is the cause?
nikimtamani mwanamke niendelee nikimwangalia mwanamke huyu namtamani, lakini nasema wow, glory to God, Baba amenitakasa, nasonga mbele na maisha. Lakini nikianza kugenerate yale mawazo, generate, ila anakaa, nitampataje? Nitampataje? Nampigia simu, namuinda mpaka tunakuja kufanya kitendo. So tamaa ilipokomaa ilizaa nini? Dhambi. Kama haijakomaa bado haijazaa dhambi. Maanake unaweza ukatamani lakini ukajizuia kwa neno la Bwana. Haleluya. Haleluya.
nasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
huku akivutwa
Hapa hakuna shetani.
na kudanganywa.
Unafutwa na kudanganywa. Na kule kudanganywa kunatoka kwenye moyo wako mwenyewe.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua
Ya, saona unafutwa na kudanganywa. Wewe mwenyewe unajidanganya tu. Unatafuta mbinu, unatafuta mbinu. Shetani hayuko, Mungu hayuko. Unatafuta mbinu, unatafuta mbinu. Hebu nikuulize kitu. Umeona kitu cha mtu ukakitamani na kuna nafasi nzuri ya kuiba, lakini usiibe. Inamaanisha ulitamani lakini tamaa hiyo haikukomaa, ikazaa dhambi.
avoid.
Uli avoid. Yes. Soma.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba
Ikisha kuchukua mimba.
huzaa dhambi,
Jameni.
na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Alafu
Hiyo ni Yakobo
sasa wewe kanisani unaambiwa usitamani. Ukiangalia tu ukatamani ni dhambi. Ndio sababu watu wanatubu dhambi. Natubu dhambi za kujua na za kutojua, za kutamani, za kunusa.
1:14. Hiyo alikuwa anasoma.
Hapa ninapozungumza ni wangapi wanatamani vitu vya watu?
hata maisha
Ni wangapi wanatamani maisha ya wengine?
nayatamani ni product za
Mwingine akiinuliwa ni nani huyo mpaka anasema afadhali angekaa chini mimi ningekuwa pale.
Ai.
Ni wangapi wanapossess vitu vya wenyewe?
Wacha natamani kadhaa.
Najua unarudi kuniambia hivi. Unajua Yesu alisema hivi, ukiangalia tu ukatamani tayari umeshatenda dhambi. Nikuuliza swali, Yesu aliambia kina nani? Umeshajiuliza?
sio mimi.
Na kwa nini aliwaambia hivyo?
Sema kwa watu
Yesu aliwaambia Mafarisayo.
huwa
Na wakati mwingine hata wewe hujifanya Farisayo. Wewe dhambi yako haijaonekana. Wakati ya mwingine imeonekana, wewe ndio kwanza kuhukumu. Farisayo, mnafiki. Huoni hujatoa kipanzi kwenye macho yako, unataka kutoa kilicho kwenye mwingine. Mafarisayo standard yao ilikuwa ni matendo. Yesu anawaambia wanafunzi, haki yenu isipopita haki ya Mafarisayo hamtaingia. Manake haki ya Mafarisayo ni kutafuta kumpendeza Mungu kwa matendo yao ambayo haiwezekani. Lakini nikimwamini Yesu, nguvu ya Yesu inaua, inamaliza dhambi ndani yangu. Itashinda ile hisia.
Neno la Mungu lina nguvu ya kunitakasa mawazo, si kutumia juhudi. Ndio sababu vitu vingi ambavyo umekuwa ukijizuia kuvifanya ulivifanya. Ulijitanganya ukajizuia, lakini mwisho ukajikuta tu umeingia mtegoni. Ni kwa sababu gani? Uliona unaweza kwa nguvu zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikia, ni nini ambacho so Biblia inasema hivi, inasema Waefeso 1:7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Ukombozi wetu, ukombozi wetu, ukombozi wetu. Leo kuna huduma zingine za hiyo deliverance ministry. Sasa hiyo wanakomboa nini? Hapa Biblia inasema, tukitafsiri anasema hivi, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. So ukombozi ndio msamaha, ukombozi ndio masamaha. Kutoa pepo sio deliverance. Kutoa pepo kunaitwa kutoa pepo. Ukombozi ama deliverance ni kutoa mtu dhambini kuingia kwenye uzima.
Amen.
Mpaka mtu anaita ati deliverance ministry. Una deliver nini? Mapepo. Pepo anakemewa kwa jina la Yesu anaondoka. Deliverance ni kwamba ulikuwa mwenye dhambi, nikatolewa kwenye giza la dhambi, nikaingishwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake katika nuru. Huo ndio tunaita ukombozi na ndio tunaita msamaha wa dhambi. Haleluya. So Biblia inasema tunao tayari, si kitu cha kuomba. Na by the way, msamaha hauombwi, msamaha unahubiriwa, watu wanapokea bure. Haleluya.
Amen.
Unapokea bure. Hawaombi msamaha kwa Bwana. Msamaha wa Yesu alio nendeni mkahubiri. So kwenda kuhubiri, wahubiri msamaha, watu waamini Injili, wakeuke fikra zao, wamwamini Yesu Kristo aliye na nguvu za kuwatakasa. Ndio sababu shida tulio na wewe unaenda unahubiria watu Injili, ati njooni, wacheni dhambi, njooni kwa Yesu, wacheni dhambi, njooni kwa Yesu. Are you serious? Waambie mtu haoke kwanza ndiye aende kwa bafu. Aje dhambi namna gani? Ana uwezo wa kuacha dhambi aje.
Anakujia nini kwa Yesu?
Na wewe unajua dhambi ni nini unayemwambia aje? Ha? Na anakuja kufanya nini kwa Yesu baada ya kuwa ameacha?
Kama ataacha dhambi na anaweza.
Simwambie akuje na mizigo yake yote ya dhambi zake zote, haje kwa mwenye nguvu, haje kwa mwenye aliye na damu, hamtakase, hamuoshe, hamkomboe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kweli watu hawazipendi. Na kama usipendi, don't worry, endelea kutubu dhambi mpaka Yesu arudi. Endelea kulia ukikaka. Lakini hizi kweli zimeniweka huru. Hizi kweli zimeniosha. So tuna ukombozi wetu ambao ni masamaha ya dhambi. Anasema hivi, wacha nimalizie. Anasema ukombozi wetu masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Si sawa sawa na wingi wa kulia kwako, si sawa sawa na wingi wa kuomba kwako, sawa sawa na wingi wa neema yake. Na Biblia inasema dhambi ilipozidi, neema ilibaki kuwa juu. Hakuna siku dhambi imezidi neema.
Amen.
Na kama unasema huwa inazidi neema, unamaanisha Yesu alikuwa mtu bure. Kazi aliyoifanya ilienda miss. Neema iko juu siku zote. Neema inatuhesabia haki. Haleluya. Unajua kuna watu wanachukizwa na hizi habari. Wewe unataka tu waambiwe vile uko na mwenye dhambi, vile jana ulisengenya, alafu unasema kweli injili ilikuwa sawa. Mtu anakukumbusha makosa yako sasa amekusaidia. Si akuonyesha ulicho nacho kwanza. Maana nilicho nacho kina nguvu ya kunisaidia kushinda. Haleluya. So anasema sawa sawa na wingi wa neema yake. Maana yake muamini anamiliki masamaha au msamaha wa dhambi katika Kristo. Haleluya. Msamaha ni kitu ambacho tunamiliki tayari. Anao na sio anatafuta baadaye. Sio kwamba akitenda dhambi ndio atafute msamaha, hapana. Tayari kubaliana kwamba alichofanya Kristo amenisamehe bure, amenisamehe milele. Haleluya. Haleluya. Wakolosai 1:14, chap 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 chap. Wakolosai 1:14. Ni Biblia inasema haya maneno.
Wakolosai 1 mstari wa 14.
Yes.
Nasema ambaye katika yeye
1:14.
Yes. Nasema tuna ukombozi.
Ambaye katika yeye Tutapata. Amesema? Narudia tena. Nyaraka zikiandikwa, hawa watu si kwamba hawakuwa wanakosea. Walikuwa wanakosea. Usema hati waliandikiwa walikuwa watakatifu tu. Unajua hata Ibrahimu alikosea lakini anaitwa mwenye haki. Hujasoma? Ibrahimu hakukosea. Unajua alizaliwa hata kwenye familia waabudu sanamu. Kaenda hata kuambia mambo yameumana, akasema huyu si mke wangu, huyu ni dada yangu tu. Haya yote Mungu alimhesabia haki. Kwa sababu Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabika kwake kuwa haki. Haleluya. Soma, soma, soma. Inasemaje?
Sema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Sio mwenyewe anatafsiri. Tuna ukombozi, yani huo ukombozi ni nini? Msamaha wa dhambi. So ukombozi ni msamaha wa dhambi. Ukombozi sio kutoa mapepo. Kutoa mapepo inaitwa kutoa mapepo. Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani masamaha ya dhambi. Pepo inaitwa to cast out demons. Huo si ukombozi. Ukombozi ni msamaha wa dhambi. Wapi? Katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi. So huu ni msisitizo ambao Paulo anasema kwa kanisa ama kwa makanisa. Wakati wote mwamini ana msamaha wa dhambi. Ni wakati wote. Wakati wote mwamini ana msamaha wa dhambi. So kwanza kabisa mwamini lazima ajikubali ana msamaha wa dhambi ndani ya Kristo. Hilo ni number 1. Lazima ujikubali kwamba ninao msamaha wa dhambi ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Niwaulize swali. Je, Yesu alishinda dhambi?
Alishinda.
Yesu alishinda mauti?
Yes.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Yesu alikufa juu ya dhambi zetu.
Yeah.
Alifufuka.
Yeah.
So alishinda nini? So dhambi ina nguvu kwa nani?
Kwetu.
Huyo Yesu umempokea ndani yako.
Ndio.
Maanake kama ni Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi, alipokufa na mimi nilikufa pamoja naye. Alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Aliposhinda mauti tulishinda mauti pamoja naye. So ninaishi milele baada ya kuwa nimelala katika mwili huu, ninao uzima wa milele tayari. Siombi kupokea uzima wa milele, nimeupokea uzima wa milele katika Kristo Yesu anayekaa ndani yangu. So ninatembea duniani nikiwa mtoa uzima nilioupokea. Haleluya. Wengine wanafikiria wakifa ndio watapokea, unao tayari. Huu ndio msingi. Huu ndio msingi kwamba tunao msamaha. So lazima mwamini ajikubali anao msamaha wa dhambi katika Kristo Yesu. Wakati ametenda dhambi, kuwe na hata kama kuna ushahidi wa mtu mwingine, lazima ujikubali kwamba unao msamaha wa dhambi. Hata kama nimekosea, wakakuja kushuhudia hakika alikosea, lakini kila ninajua ninao msamaha wa dhambi ndani ya Kristo. Hebu sikia. Yesu hakungojea wewe uwe mtakatifu ndio afe. Alikupenda ulipokuwa ungali katika dhambi. Hakuna kitu wewe ulifanya kumshawishi Mungu aje duniani afe kwa ajili ya dhambi. Na hakuna mtu aliomba maombi kwamba Mungu toka mbinguni kuja utusamehe dhambi. Ni kazi yake mwenyewe. Mpango ni wa kwake, mwanzo mpaka mwisho wa mpango wake, aka make sure amemkomboa mwanadamu. So inamaanisha kwamba hakuna kitu wewe unaweza ukafanya ukamshawishi Mungu ili akusamehe zaidi ya vile alivyokusamehe. Na kama alikufa, alikufa once and for all.
Manake ameketi leo ndani yetu akitutakasa siku zote. Damu ya Yesu inanena mema katika maisha yetu siku zote. Tuko pamoja? Damu ya Yesu ina nguvu kiasi kwamba dhambi haiwezi ika overcome damu ya Yesu. Damu ya Yesu niliyo nayo ndani yangu ina uwezo. Dhambi ikiingia, damu ya Yesu inaiambia dhambi out. Hii dhambi haitahesabika kwa huyu, kwa sababu huyu ametakaswa na ni mwenye haki. Haleluya. Hebrews chapter 8 verse 12 mpaka verse 13. Kitabu cha Waibrania umefika. Ni Biblia inasema tunao. Ehe.
Waebrania 8.
8, acha sijafungua. Hebrews 8. Nimefika 12 na 13.
Mstari wa 12.
Yes.
Nasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao.
Ngoja. Huu mstari anaposema hivi, kwa sababu nitawasamehe, hiyo si kitu ambacho kimepita, kinakuja, si ndio? Hii ni nukuu. Mwandishi alinukuu katika vitabu vya Agano la Kale. Haleluya. Nafikiri ni nukuu ya kitabu gani? Mwandishi alinukuu wapi?
Isaya. Isaya.
Ni Isaya. Ha?
Yeah.
Unajua wakati wote unasoma hii Biblia, hawa waandishi, ona nyaraka kina Paulo, kina Petro, kina Yohana walikuwa wanahubiri wakitengeneza notes kutoka kwenye vitabu vya Agano la Kale. Ni Jeremiah. So hii ni nukuu. Nabii Jeremiah alitabiri. Mungu akimwambia nabii Jeremiah, waambia wanadamu kwamba nitawasamehe maovu yao. Waambie. Wakati ule Yesu alikuwa hajakufa na afufuke. Haleluya. So unabii wote wa manabii umetimia katika Kristo Yesu. Walichokitabiri Yesu amekitimiza katika mauti na ufufuo wake na kuketishwa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafikiria, unajua wengine wakisoma kama Danieli, wanafikiria Danieli inakuja kutokea mbele. Danieli alitabiri kuhusu Kristo na Kristo ameshakuja. Amekufa, amefufuka. So unabii wa Danieli umeshatimia. Unabii wa Jeremiah umetimia, wa Ezekieli umetimia. Unabii wa Musa umetimia katika Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Bwana anasemaje? Hatakumbuka nini? Na wewe? Kwa nini wewe unakumbuka? Alafu anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzaje kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu kutoweka. Kitabu cha Waebrania alikuwa na sehemu kubwa ameainisha agano la kale na agano jipya. Kila agano la kale lilifanya likashindwa kufanya, agano jipya lilifanya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwamini ametenda dhambi, anafaa kujua kwamba amesamehewa tayari na hakuna kumbukumbu ya dhambi, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema sitazikumbuka dhambi zao na maovu yao. Haleluya. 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 So mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatufanya tujue kwamba Mungu hatazikumbuka dhambi zetu. Hatazikumbuka dhambi zetu. So mstari huu ni kwamba Mungu hatashughulika sawa sawa na dhambi zetu. Anaposema Anaposema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka, anamaanisha licha kuwa wanakosea, sitawalipa sawasawa na vile wanavyokosea. Haleluya. Haleluya. Yaani hata kulipa sawasawa na makosa yako. Tutaona kwa maandiko utashangaa. Wacha tuendelee kidogo. Ndio maana ya mstari huu. So haina maana kwamba Mungu haoni. Haina maana kwamba unapotenda dhambi Mungu haoni. Sio kwamba hajui umetenda dhambi. Hilo unafaa ujue. Si kwamba hajui. Mwamini ama anapotenda dhambi, Mungu hatashughulika sawa sawa na dhambi alizozitenda. Ukikosea haina maana kwamba Mungu amefumba macho. He know everything. Wewe si lie, wewe si mtanganya. Lakini hata kulipa sawa sawa na vile ulivyotenda. Hata kulipa sawa sawa na dhambi ulizozifanya. Haleluya. Haleluya. Hata tulipa sawa sawa na mujibu wa dhambi zetu. Kwa lugha nyingine, kwa damu ya Yesu Kristo mwamini amefanya nini? Ametakaswa katika huyo Kristo Yesu. Mwamini katika damu ya Yesu amelipiwa dhambi zake. Haleluya. Katika Kristo dhambi zetu zimelipwa, hazihesabiki juu yetu. Isaiah 53:6-7. Isaiah 53:6-7. Tumefika hapo. Umefika hapo?
Isaya 53.
Yes, 6-7.
Mstari wa 6. Nasema sisi sote kama kondoo tumepotea.
Sisi sote kama, rudia tena.
Sisi sote kama kondoo tumepotea.
Alafu sasa shida tulio nayo ni hii. Nani anaandika hiki kitabu? Si ni Isaya. Hao walikuwa wamefanyaje? Tuseme. Sasa wewe unasoma alafu unaanza kuambia watu kanisani, sisi kama kondoo tumepotea. Mimi sijapotea. Wewe umepotea wewe mwenyewe. Maana huyu ni Isaya na watu waliokuwa nao. Anawaambia akiwa ndani yao kwamba hao wamepotea. Maana Yesu alikuwa hajakuja kuwasamehe dhambi. Alikuwa hajakufa hafufuke, wahesabiwe haki. Haleluya. Anaendelea.
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
Sio sisi, wao.
Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
So Bwana aliweka maovu ya wanadamu juu yake Kristo.
Mstari wa 7. Alionewa.
Alionewa, huyo ni Yesu Kristo.
Lakini alinyenyekea.
Lakini alinyenyekea.
Wala hakufunua kinywa chake.
Yes.
Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni.
Oh my God.
Na kama vile kondoo anyamazavyo.
Oh my God.
Mbele yao wakatao manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake.